In preparations wachezaji wote wako well, hakuna mchezaji ambaye yuko na shida ambao tumekuja nao hapa. Tunajua kabisa tuko na mchezo mgumu sana siku ya kesho, tuko na mchezo ambao ni mzuri pia. Kwa nini nasema mzuri? Kwa sababu tunacheza na timu ambayo ni best performance nao kwenye Afrika. Tunacheza na timu ambayo karibia misimu mitano imekuwa ina qualify kwenda kwenye robo finali. It means wako well. Tunacheza na timu ambayo iko na brilliant players almost ukijaribu kuangalia kwenye department zote wako well organized. Ni wachezaji ambao all the time kama unaweza kufanya makosa ya kujirudia, basi wanaweza kuadhibu. Nao wametoka kucheza mechi ambayo hapa karibuni wamekuwa kwenye best performance na top performance. We need concentration, mimi, wachezaji pamoja na staff kujua kwamba jinsi gani ambavyo tunaweza tukakutana na hiyo timu na jinsi gani ambavyo tunaweza tuka kuwa well, kuwa kwenye performance nzuri. Ili uwe kwenye top performance lazima ukutane na best team ambayo iko na brilliant player, iko na good performance, ni kitu kizuri kwetu, lakini we need kushinda. Kushinda hakuji tu kwa maana ya bila preparation. So tumejiandaa kwa tahadhari zote na kujua kwamba jinsi gani ambavyo tunaweza tuka work out. Ukijaribu kuangalia kwa timu ambayo tunakwenda kucheza nayo hivi now. Kama unaweza kuwa na concentration ya chini, obviously wanaweza kukuadhibu. So tumejaribu kuangalia ni timu ambayo iko inacheza sana, ni timu ambayo in possession wako kwenye mia mia, wanaweza kukaa na mpira katika eneo lote kutoka kwao katikati pamoja na kwenye eneo lako wewe. So tumekuwa na tahadhari hizo na kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tuka manage ku work out kwenye hiyo siku ya kesho.
Na kikubwa nafikiri ligi ilivyokaa tunazihitaji pointi 3 ili tuendelee kukaa kwenye nafasi nzuri na nafasi bora zaidi, kwa sababu end of the season tunatakiwa tuwe kwenye sehemu nzuri ambayo itakuwa inatufavor sisi kwenye matokeo ambayo aidha tutayapata kesho na kwenye mechi nyingine yoyote ambayo tunacheza.
Unadhani mchezo wa kesho utakuwa na ushindani wa aina gani?
Ushindani utakuwepo kwa sababu the way sasa hivi mwalimu alivyoitengeneza timu na vile ambavyo timu inacheza na mwalimu anavyotaka kucheza, nafikiri tutakuwa tuna kiwango bora kulinganisha na michezo ambayo tayari tumekwisha kuicheza, na kama performance ulioiona nafikiri ilikuwa nzuri, nafikiri na kesho tutaperform hivyo hivyo. Yeah.